Ya timu hatuwaelewi.
Kwani ndo wanacheza?
Una pointi mchezaji, namtaka mchezaji fulani mpaka anamaliza mkataba kwenye timu yake, unashindwa kwenda kumnunua. Kwani wenzetu wameenda kumnunua Aziz Ki 460? Kwani ile hela tulikuwa tunayo sisi? Kwa nini tunaletewa kila siku ma free agent mpaka mchezaji amalize mkataba kwenye timu yake ndio kamchukue? Sisi tulimnoa Chama, ana mkataba, Berkane amekuja amemchukua. Sawa? Tumemnoa Miquissone, Ahly wamekuja wamechukua mchezaji kwetu. Sawa? Ukiangalia timu ya wenzetu Aziz Ki amechukuliwa kwenye mkataba, tumemfuata tukamwambia tuvunje mkataba milioni 900 tukashindwa. Wenzetu wamepita njia ya chini wamechukua mchezaji. Sawa, ndio huyu hapa anachokifanya sasa hivi. Tunamuona anatuumiza sisi, si ndio? Huyu nani Aucho, tumetapeliwa hotelini kwa sababu hatuna hela. Aucho alikuwa mchezaji wetu, scout wetu, tumemleta sisi. Hatuna hela ya kumlipa.
Viongozi
Ndio viongozi wanakula hela, viongozi wanakula hela. Bado matokeo yake sisi tunakaa na wachezaji.
wako Simba kwa maslahi ya matumbo yao, hawako Simba kwa ajili ya timu.
Mchezaji anakuja pale, unaenda kumchukua mchezaji 100,000, unakuja kutuambia tumemnunua milioni 6.
Mchezaji ananunuliwa?
Yaani mfano natolea mfano, sawa?
100,000.
Unakuja kumchukua mchezaji wa bei chini, bei tunakuja kutajua si mashabiki, tunaambiwa tumemnunulia mchezaji hela nyingi. Mmoja juzi anaulizwa, mbona tunaletea wachezaji ambao hawatupi kitu chochote kwenye timu? Anasema mimi kazi yangu nasikiliza scout, wananiletea budget, nataka mchezaji wa bei fulani, mimi natoa. Scout ndio walaumu kwa sababu yeye ndio analetea wachezaji midosho. Umeona? Tunashindwa kuwaelewa. Yanga sasa hivi wachezaji wetu, Baleke tunamwacha Baleke. Unamwacha Baleke, unamwacha Moses Phiri, unaletea Kobla na Jobe. Hao ni wachezaji. Hao ni wachezaji.
Si wamecheza pale?
Kucheza sio tatizo mjomba. Hata kwa wenzetu tunaangalia mipira ya Ulaya. Ndio huyu Guardiola anamtoa mchezaji kama Guardiola, anamtoa mchezaji kama Kovacic. Sawa? Guardiola anamtoa mchezaji kama Ilkay Gundogan, anaondoka. Wewe unajiuliza kwa nini Guardiola anamwachia nani Gundogan anaondoka? Angalia mtu anayemleta ni nani? Anamwachia Mahrez kwenda Uarabuni. Angalia mtu anamleta Jérémy Doku. Jérémy Doku hamna mtu asiyemjua. Sawa? Sisi huku unamwachia mchezaji anaondoka, unamleta nani?
Kwa hiyo kwa hayo yote nini kifanyike sasa ili Simba yako iwe vizuri?
Maboresho na bodi ya uongozi, timu nzima bodi mbovu. Mangungu Try Again, wapigaji wale wanaangalia maslahi yao, uongozi, wachezaji.
Yaani Mangungu kwanza ule Mangungu
Unasema unaukuta wa Yeriko, unaukuta wa Yeriko. Chama leo na kila siku clean sheet hatuna, clean sheet hatuna, tunafungika tu.
wana Mangungu leo yuko wapi?
Hiyo ni timu hiyo. Uongozi inatuangusha katika timu yetu, hakuna chochote.
Mangungu yuko wapi?
Tutabishana sisi, tutafanya, lakini uongozi mbovu, tutaumia kila siku.
Lakini mpira una matokeo matatu.
Simba hatukubingwa tena.
Sahihi. Lakini kwa nini wenzetu wao, kwa nini timu ya Yanga wanalalamika? Kwa sababu gani?
Yaani Simba hatukubingwa tena mpaka Yanga atoke.
Uongozi wao umeimarika. Sisi ni wabovu kuanzia ngazi ya uongozi mpaka kwenye ngazi ya klabu. Tunafungwa nje ndani na Yanga. Tunafungwa na wenzetu kwa sababu klasiki yao, daraja lao ni kubwa. Sasa kwa sasa hivi maboresho kwenye kikosi, huwezi kutuletea maforward wawili msimu mmoja afu wote wako first 11.
Ni nadra ni lakini Michael alikotoka alikuwa mfungaji bora, top scorer anaongoza.
Madaraja ya ligi ni tofauti, ligi ya Zambia na Tanzania ni tofauti. Ni sawa mtu mchezaji Ujerumani top scorer mlete Uingereza, atashika nafasi ya 5. Sio kama unanielewa. Timu ni mbovu mbovu, bodi ya timu mbovu, wachezaji tunaoletewa. Saido ana miaka 35. Kocha wa Mamelodi Sundowns, kocha wa Mamelodi Sundowns ana miaka 35, sawa? Wewe unakuja, wewe una mchezaji tegemezi, ni mchezaji tegemezi uwanjani. Wewe mwenzako yule ni kocha.
Yaani mchezaji mwenye akili uwanjani Chama peke yake ndio mwenye akili.
Sio kama unanielewa. Saido unamsainisha mkataba eti dakika 74 acheze, mkataba wake dakika 74 acheze. Unamwacha mtu kama Ladack Chasambi nje. Unamwacha mtu Miquissone nje. Unamchezesha Saido dakika zote hizo. Kwa kazi gani uwanjani?
Lakini anakuwa na wengine, hayupo peke yake.
Nani? Ndio maana nikakwambia timu nzima kwanza tunaajiri watu ambaye ni wana maslahi, sio wana michezo. Mangungu na Try Again wale sio wana michezo, wale ni wanaangalia maslahi. Umri umeenda, wanataka wapige chakua manufaa yao waondoke. Kwa hiyo mjomba, mimi wananikera, Simba wataniua.
Mtaani leo tunarudi vipi sasa?